Ile miungu vilikuwa vinauzwa sokoni, na watu wengi walikuwa na background ya kutoka kwenye ile miungu na mambo kama yale. Bwana apewe sifa. So walipoingia katika wokovu, wengine wao bado walikuwa wamebeba mizigo ya kule walitoka. Praise Jesus. Na wengine wao bado walichanganya wokovu na mambo ya zamani. So barua ya kwanza ya Paul ilikuwa ya kuput the church straight. Amen. Na hata pia hilo kanisa lilikuwa na karama nyingi, na jinsi wanaweza kutumia zile karama na kuzitumia kwa njia inayostahili. So hapo tunapata anawaelezea vizuri. Bwana apewe sifa. And even in chapter 5 alikuwa mkali sana, kwa kuwa bado walikuwa wameleta mambo ya dunia kanisani. Bwana atukuzwe. Akasema hata kuna mtu mmoja ameandikiwa ya kwamba amemchukua mke wa baba yake akamfanya mkewe. Alikuwa mkali sana, and he was a brother. Bwana atukuzwe. Akasema mtu kama huyo hata msimpatie nafasi. Haleluya. Akasema yule mtu aweze kuhakikishwa amesukumwa kwa shetani, ndio shetani akiona shetani ni mkali sana akimbilie usalama kwa Mungu. Bwana atukuzwe. Kwa kifupi, msimwambie ndugu inakaanga tu namna hiyo, mwambie umeanguka. Hiyo ndio kumtupa kwa shetani. Mwambie unastahili kutubu. Hiyo ndio kumtupa kwa shetani. Ndio akiona kama kwa shetani hakupendi, aweze kuokoka aokoe nafsi yake. Hallelujah. So Paul was very serious na wokovu, kama vile, hallelujah, hata na mimi huwa sipendi mchezo na kusema umeokoka alafu bado unagusagusa vitu vingine ya dunia. Bwana atukuzwe. Na sio mimi, bali ni Bwana aliye ndani yangu, Roho Mtakatifu, because Kristo na Belial hawana ushirika. Meza, hallelujah, ya Bwana hawezi kula pamoja na meza ya shetani. Haya yote Paul alizungumza kwa ukali mwingi sana. Na sasa mstari wa 8 pale ambapo tunasoma sasa, walitokea verse 1, let's go to verse 8. Verse 8. Nasema hivi, kwa sababu ijapokuwa naliwahuzunisha kwa waraka ule, sijuti, hata ikiwa nalijuta, naona ya kwamba waraka ule uliwahuzunisha, ingawa ni kwa kitambo tu. Bwana atukuzwe. So ule waraka alipouandikia, Paulo anasema ya kwamba hajuti kuandika ule waraka. Hata kama alijuta kidogo, akaona I think I was very harsh to these people, lakini katika hali hiyo, Bwana apewe sifa, iliwaletea huzuni. Huzuni ya aina gani? Huzuni ya kuangalia maisha ambayo wanaishi. Haleluya. Sio maisha ambayo yanampendeza Mungu. Huzuni ya kuangalia hali ambayo wanayo sio kitu ambacho kitampa Bwana utukufu. Haleluya. Huzuni ya kwamba kusikia ya kwamba ule uhusiano wao na Bwana wataupoteza wakipitia kwenye njia kama zile. Haleluya. Hiyo ndio ile huzuni ambayo Paul alifurahia, kwa kuwa wakati walihuzunika walianza kumtafuta Mungu. Wakati ambapo walihuzunika ndani yao wakaona ya kwamba maisha ambayo tunayaishi tukiendelea hivi tutapotea. Haleluya. Wakaanza kutafuta njia iliyo nzuri. So today I'm talking about godly sorrow which leads to repentance. Hallelujah. Godly sorrow that leads to repentance. Unakuta katika kanisa wakati ambapo Bwana anatunenea, Roho Mtakatifu anapotunenea, huwa anatuzungumzia na anatuonya katika mambo ambayo tunafaa kuyaacha, na anatuhimiza katika mambo ambayo tunafaa kuyashika na kuyazingatia. Jina la Bwana litukuzwe. Kusudi la Roho Mtakatifu kutuonya katika mambo ambayo tunafaa kuyaacha, huwa anatuonya ndio atusafishe. Bwana atukuzwe. Wakati ambapo maandiko yanazungumza kuhusu kusafishwa, tuna vitu vitatu ambavyo Biblia inazungumza kwamba tunasafishwa navyo. Kitu cha kwanza, twasafishwa kwa damu ya Yesu. Amen.
Damu ya Yesu inatupatia upatanisho, inatupatanisha. Haleluya. Na huyu Mungu. Kitu cha pili ambacho huwa tunatakaswa nacho ni neno la Mungu. Yesu akasema ya kwamba mmeshakuwa safi kwa ajili ya lile neno ambalo nimewazungumzia. Bwana atukuzwe. Sasa hilo neno nalo linakuja kutusafisha na mawazo yetu. Neno hilo la Mungu ndio lile Paulo alikuwa ameliandika na akawaandikia, ndio waweze kusafishwa katika hisia zao, katika mienendo yao, katika miili yao, katika mawazo yao. Hallelujah. So tunatakaswa kwa neno la Mungu. Amen. Praise the name of the Lord. Lunch hour hapo tulisikia kwamba we must eat the word. Ule neno liingie ndani yako, liwe ndani yako, likiingia linakusafisha. Ndio hili Paul aliandikia watu hawa na akaweza kuambia vile hata watu wa zamani vile walivyopitia mambo mabaya wakati walipomwasi Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. And akahakikisha ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye ako ndani yake anafanya kitu kinaitwa conviction. Conviction is not judging. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Ana convict, analeta that godly sorrow ambayo inanionyesha ya kwamba hivyo nimefanya ni vibaya. I must tell God sorry. Hallelujah. Lazima niweze kuhuzunika, nimwambie Mungu nisamehe, Baba nisamehe, Baba nisamehe. Hallelujah. Niweze kumrejea, niweze kuenda kwake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna godly sorrow and worldly sorrow. Amen. Na mambo haya huwa yanatupata wakati ambapo tumefanya kitu ambacho tumeona ni kigumu na hakistahili, na tunaaibika na tunasikia uchungu. Amen. You either now turn to God's sorrow ama to the worldly sorrow. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Kitu kingine ambacho chatutakasa, maandiko yanasema ya kwamba Roho Mtakatifu hututakasa. That's the third medium ambayo inatutakasa. Na sasa hapa ndio tunaona kazi ya utakaso wa Roho Mtakatifu. Hallelujah. Anafanya kitu kinaitwa conviction. Conviction. Tutaona watu ambao walifanya vitu ambavyo hata wao havikuwafurahisha, ambavyo hata wao vile walifanya Mungu hakufurahia. And how they reacted. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe na mimi wakati ambapo tumefanya mambo ambayo hayastahili, wakati Roho Mtakatifu anapokuzungumzia ukiwa peke yako, how do you react? Wakati ambapo Roho Mtakatifu anakuzungumzia kupitia kwa neno lake, what is your reaction? Hallelujah. Wakati Roho Mtakatifu anapokuonya kupitia kwa neno lake ambalo linahubiriwa kama siku ya leo, hallelujah, huwa namna gani? Hawa nao walijifanya watchmen kila wakati wanashindaka wakiangalia watu. Tuko hapa tukuangaliangi, ni Roho Mtakatifu anakuwa ananena na wewe. Hata wakati ulipokuwa pale hatukuwepo. Bwana atukuzwe. Hii mahubiri wanahubiri wanakuwa na wapelelezi wanatuangaliaga kule tunaenda. Hakuna mtu anakupeleleza. Hakuna mtu anakuangalia kule unaenda, ni Roho Mtakatifu. What he does, he convicts you, hallelujah, not to condemn you, hallelujah, but to cleanse you. Uweze kutakasika. Uweze kutakasika. Hallelujah. Amen. Mtu ambaye huja anakuambia kwani umevaa nguo chafu namna gani? Huyo mtu hakuaibishi, lakini anakuonyesha ndio ubadilishe hiyo nguo uende uvae nyingine. Amen. Praise Jesus. Nabii mmoja akasema nimeitwa na Bwana kuwatangazia Israeli makosa yao, dhambi zao, ndio waaibike. When you are ashamed of your sins, you get that sorrow. You get that sorrow. Bwana atukuzwe. Kama wewe ni wa njia mbinguni, unakuwa na hiyo sorrow ambayo unasikia kwamba yes, nitabadilika sasa. Nitamtafuta huyu Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Hata wakati mmoja Paulo anawaambia kwamba nimesikia vile mnapokutana katika Holy Communion, vile mnanyang'anyananga mikate hapo. Mtu hapo akikula kwake. Umesoma hiyo maandiko? Akikuja katika Holy Communion na kwanza ameshi. Bwana atukuzwe. Hiyo yote kwenye Wakorintho anawaambia hivyo. Jina la Bwana litukuzwe.
First Corinthians. He's putting things into order. Jina la Bwana litukuzwe. Nasi wakati ambapo Bwana ametuletea watumishi, wale watumishi Bwana anawatumia to create that God sorrow ya kuangalia usiachwe wakati kanisa linaponyakuliwa. Nilikuwa nasikiza mahubiri ya Askofu Lai na akasema neno ambalo nilisikia limenigusa sana, na nikasikia hili neno mimi singetaka kuwa sehemu yake. Bwana atukuzwe. Akasema ya kwamba itakuwa hatari kubwa kwa wale watakao miss the first flight. Kuna flight nyingine itakuja ya pili. Wale watamiss flight ya kwanza. Na Yesu akasema tuombe flight yetu isije siku ya Sabato ama ije siku ya baridi. Praise Jesus. Wale ambao wataachwa, wale ambao wataachwa wakati kanisa litanyakuliwa ni wale ambao wakiambiwa nguo yako ina uchafu, wanasema kwa nini? Kwani wewe nani alikufanya askari wa kuhakikisha kila wakati unaniangalia kama nguo yangu iko sawa? Haleluya. Unaambiwa kaa vizuri. Unasema kuna muda. Bwana atukuzwe. Lakini kwa kuwa umeshaoshwa na damu ya Yesu na umekubali wokovu, mavazi yako ndio inapata madoadoa, uchafu na kunyanzi. Ndio Paulo anaandika huu waraka ndio aweze kusafisha watu mavazi yao yakae yakiwa safi. Amen. Unapotakaswa na damu ya Yesu, you are reconciled to God. Bwana apewe sifa. Then lazima tuendelee kutakaswa na neno la Mungu, ndio mavazi yetu yaendelee kuwa safi. Tuendelee kutakaswa na Roho Mtakatifu, ndio tuendelee kuwa na godliness, uungu ndani yetu. Roho Mtakatifu anapotusafisha anatuingiza katika uungu kabisa. Neno linapokuja kututakasa linatubadilisha kutoka katika mtu wa kawaida unaingia katika mtu ambayo ni wa rohoni. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. So we are transformed to conform to the image and the likeness of God. What transforms us? The word. When we are cleansed by the word. Wakati ambapo tunaandikiwa nyaraka zingine ambazo ni kalikali, wakati ambapo Roho anatuzungumzia mambo ambayo ni makalikali. Bwana atukuzwe. Mpaka unajua kwamba kweli hapo kwa njia ninapitanga, nikiendelea kupita nitaachwa. Nikiendelea kupita nitafanya nini? Nitaachwa. Na ukikapita sana hata unaweza kupoteza ule wokovu wa kwanza wa damu ya Yesu. Hebrews inasema hivyo, you can lose your salvation. But after tasting this goodness, alafu baadaye ubadilike, urudi nyuma, unaweza kupoteza. Unaweza kufanya nini? Kupoteza. So ni vizuri hiyo sorrow iweze kuingia ndani yetu. Paulo anasema kwamba niliwahuzunisha, na nikawahuzunisha, na kwa huzuni hii ya waraka ule uliofanya nini? Uliwahuzunisha, ingawa ni kwa kitambo kidogo tu. Next verse. Sasa nafurahi kwa sababu ya ninyi kuwahuzunisha ama kuhuzunishwa, bali kwa sababu, okay, so let me repeat. Sasa nafurahi si kwa sababu ya nyinyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Mlihuzunishwa mpaka mkatubu. Haleluya. Ndiposa Roho Mtakatifu anasema hivyo unafanya sio vizuri na hautaenda mbinguni ukiendelea kufanya hivyo. Ukihuzunika unaingia katika kutubu. Haleluya. Ukihuzunika unasema enough is enough. Shetani ondoka, sitaki mambo yako tena. Haleluya. Unaweka vile vitu chini. Praise the name of the Lord. Hiyo ni huzuni mzuri. Ndio inaitwa godly sorrow ambayo inaleta nini? Kutubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, mlihuzunishwa kwa jinsi ya Roho Mtakatifu. Huyu Mungu Roho Mtakatifu, you were pulled to God. Kwa hiyo huzuni. Hallelujah. Imagine sasa kuna mahali ambapo mnataka kuenda, halafu umejitayarisha umefika mahala pale, mtu anakuja na anaanza kuwakagua, anasema wewe hautaenda. Unaweza kwa nini? Unaambiwa hatuwezi kwenda, huwezi kwenda ukiwa na nguo kama hii. Kwenda kwanza ubadilishe. Si ndio wazazi, watoto wanaambiwa na wazazi. Imagine unasikia vibaya, wale wengine wameenda, wewe umeambiwa hautaenda, Unasikia vibaya, unaenda unajitayarisha, unasema ningojeni, ningojeni, unajitayarisha haraka haraka, unakuja kunaenda. Sasa ninataka useme ningojeni, ningojeni. Haleluya. Ambayo hii ni nzuri kuliko ile ya wakati kanisa litakapoenda, litakaponyakuliwa. Wakati ambapo mtu anasema ole wangu, I wish I knew. I wish I knew. Wameenda, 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 wameniacha. Wameniacha. Afadhali dakika hii uhuzunike kidogo, hiyo mambo ambayo imekufunga, yale mambo ambayo imekufunga uiache. Haleluya. Niliwahuzunisha ama mlihuzunishwa hata mkatubu, maana haleluya, mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu. Huzuni ya Mungu, it does not judge you, it makes you rectify. Amen. Inakufanya ubadilishe hali, inanifanya nibadilishe kuongea. Praise Jesus. Hallelujah. Amen. Ukiwa na mtu ambaye anakukosoa kosoa, huyo mtu ni mzuri safarini. Lakini kuna wakati mwingine unasikiaga ni kama anakuaibisha. Hallelujah. Akiniaibisha, wacha niaibike, nikae vizuri. Aniaibishe, nivae nguo nzuri. Aniaibishe, niongee vizuri. Aniaibishe, nikule vitu vizuri. Niachane na vitu vibaya. Niachane na vitu ambavyo vitafanya niachwe. Vitafanya niachwe. Hata Yesu. Haleluya. Akaendelea kusema namna gani pale? Ya Mungu, hatujamaliza hiyo verse. Hatujamaliza hiyo verse. Put in Kiswahili please. Kwa jinsi ya Mungu ili msipate hasara. Mwambie zako nisipate hasara. Amen. It is for your own good. Ni kwa ajili yangu, ni mema yangu. Ndio Paul ameandika hizi nyaraka, na hata na mimi nikisoma nihuzunike ndio nisipate hasara. Haleluya. Ukikosa kutubu utapata hasara. Akinyamaza asipokuambia utapata hasara. Hallelujah. That's why the Holy Spirit now and then speaks to us and convicts us. Hallelujah. Na anakuambia kwamba maisha yetu ambayo ni ya zamani lazima tuyaache. Mtu wa kale lazima afe. Amen. Na afe na azikwe. That's why we have baptism, a symbol ya kukumbuka nilikufa na nikazikwa. Bwana atukuzwe. Hiyo ni symbol ya kwamba nilikufa pamoja na Kristo na nikafufuka. So watu waliokufa na wakafufuka hawali vitu ambavyo walikuwa wanakula zamani. Hawaishi maisha waliokuwa wanaishi zamani yasiyompendeza Mungu. Hallelujah. If today you have the trails ya mambo yale ya zamani zamani, please kubali ukufe tena. Hallelujah. Because if you don't die, hallelujah, utapata hasara. Utaenda hasara. Bwana Yesu akazungumza nini kuhusu hasara? Akasema itanifaidi nini nikipata dunia yote na nipoteze uzima wangu, nipoteze uhai wangu? Hiyo ni hasara kubwa, loss ambayo hauwezi kuilipa. Jina la Bwana litukuzwe. Wacha nikwambie, heli ni kubaya. Heli ni kubaya. Hata mapepo yale yalikuwa ndani ya Legion yalimwambia, please usitutume abyss, kwenye shimo la giza, tutume kwa nguruwe, tutume kwa nguruwe. Na huko ndio unataka kukaa vibaya uende. Hata mapepo na yameagiziwa kule na bado yamefungwa kwenye mnyororo, baadaye itatupwa huko hell. Please, I'm speaking to you that you may have that godly sorrow. Amen. Sasa ni kuongea tu naongeaga hii, nimezoea kuongea hivyo. Wewe umezoea kuongea hivyo utapotea. Huwa ninawatisha, unajua nikiwa mpole watanichezea sana. Ndio maana ninawaongelesha na nawapea maneno mawili matatu makali ya kuwatukana. Please, wacha kuwapatia maneno mawili matatu ya kuwatukana. Utakosa mbingu. Utakosa mbingu. Hallelujah. Utakosa mbingu. Paul anazungumza in chapter 5, anasema tuondoe fornication katikati yetu.
Tuondoe uovu wa aina zote katikati yetu. Anawahuzunisha. Haleluya. Anazungumza maneno ya kufanya wahuzunike kwa jinsi ya Mungu ili wasipate hasara kwa tendo letu. Haleluya. Katika neno lolote, so that we may not suffer loss. Haleluya. Kwa maneno yetu ambayo tuliongea yote, msipotee, msipotee, msipotee. Let's go to the next verse. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba. Godly sorrow, put it in English. For godly sorrow, for the kind of sorrow God wants us to experience leads us away from sin. There is a sorrow that God wants you to experience. Ndio unaonaga wakati mtu ameingia katika hiyo sorrow, hata kama hajaokoka anaanza kulia. Ndio unaona wakati hiyo sorrow imeingia, hata kama umeokoka unaanza kulia. It's a sorrow, Bwana atukuzwe, that God wants us to experience that leads us away from sins and results into salvation and results into sozo. Hallelujah. You are saved. Inakuleta katika wokovu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Na Mkristo akikosa hiyo sense ya kuwa na sorrow ambayo itamleta katika wokovu, ataingiwa na worldly sorrow ambayo is more dangerous, more dangerous, because zote if you do it wrong, hallelujah, you will have that sorrow. Lakini ya Mungu inakupeleka mbali na dhambi na inaleta wokovu. Hallelujah. There is no regret for that kind of sorrow. Amen. There is no regret. Hakuna majuto for that kind of sorrow. Mtu haogopangi watu wanatokezeanga tu, ambia Mungu ninoka, ninoka. Muyai wakwa ninoka. Hallelujah. Unakuja. Naambia Bwana nichukue, nipokee. That's a godly sorrow ambayo ilishika yule mwanampotevu. Akasema, kwetu ni wakina watu wangapi wanakula huko na wanakunywa huko, na mimi hapa ai, ninakula na nguruwe, ninakula takataka, ninakula makombo. No, enough is enough. I'm going home. I'm going home. Si utaaibika nyumbani? Si watasema ulienda ukaharibika? Hata wakisema waseme, I'm going home. Tuna nguo zimechakaa, zina uchafu na zimepasuka pasuka, sijali, I'm going home. Mimi hapa sikai tena. This kind of life sitaki tena. Mimi nataka ukasirike, useme that kind of life hautaibeba tena. Useme hutakaa hapo tena. Si utaibika. Wakati ambapo wataambiwa watu wasimame wa aina hiyo, mimi sijali, hata kama watasema na saa hii nitasimama. Me, I want to go home. God is sorrow. God is sorrow. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Hiyo nguo yako white, angalia vile imepiga pigwa spots. Spots zimerusha rushwa hapa na pale because of these things ambazo ni za dunia, worldliness. Bwana atukuzwe. Na unataka na unapenda wokovu, may you receive this God sorrow today. Hallelujah. Upokee this God sorrow. God wants us to experience it. Hallelujah. That it may lead us away, away from sin, away, away from sin. Ile maisha aliishi ya aibu, ile maisha aliishi ya hasara, it leads away. Yani tunaenda mbali na mambo hayo and results into salvation. Salvation ni ulikuwa unazama, ulikuwa unaisha, unainuliwa, unaokolewa. Hallelujah. That is godly sorrow. Hapa huja kupitia kwa Roho Mtakatifu. Hallelujah. Na Paul anasema there is no regret for this kind of sorrow.
But worldly sorrow which lacks repentance results into spiritual death. Umeona? Acha nisome tena. But worldly sorrow which lacks repentance leads to ama leads in spiritual death. Na ikikuja katika spiritual death, then even you are living haina faida. Mtu huyu jamaa ameenda hasara. Hallelujah. Ni vibaya sana kufa kiroho. Tulikuwa tumekufa kiroho. Mungu akatuhuisha, akatufufua. Na iwe ya kwamba ni furaha ya dakika 10 ambayo inakufanya ufe kiroho. Si upate huo uchungu dakika hii. Hallelujah. Useme mimi sitaki, sitaki. Hallelujah. Unajua vibaya sana. Hakuna mtu hata mmoja huwa ninasumbua. Ninanunuanga kwa kitu naletewa na mtu wa motorbike. Alafu nakaa kwa kitanda yangu na kunywa. Najitupa kwa kitanda. Hakuna mtu nimetukana. Hakuna mtu nimeongea vibaya. Nimekuja kukuambia there is that God's sorrow. Hallelujah. Either haujatukana mtu, either umetukana mtu, umekunywa ukawa mlevi. Na drunkards wamehesabiwa wale ambao hawatarithi uzima wa milele. Wacha nikwambie utakufa. Utafanya nini? Na naomba Mungu siku moja anipatie nafasi nipite kwako hapo. Nikute ukiwa umewekelea hiyo chupa juu ya meza. Nilikuta mshirika wangu amewekelea. Sasa akaniambia, sasa pastor utakunywa nini? Na yeye anakunywa. Sasa pastor utakunywa nini? Alijua mimi siwezi kukunywa. Sasa pastor utakunywa nini? Kaanza kuangalia kwa fridge kama kuna juice imebaki huko. Bwana asifiwe sana. Na hiyo kitu I think ilimletea God's sorrow. Sasa wacha nisikuje, wacha Roho Mtakatifu akuje dakika hii. Hapo huko dakika hii. Jione tu vile unafanya fanyanga. Vile ninafanya fanyanga, vile unafanya fanyanga. May you receive that God's sorrow that will put you away from sin. Because in him there is no sin. Ndani yake hamna dhambi. Tukae mle ndani. Na tukikaa humo ndani, hallelujah, tutapata ndege ya kwanza, the first flight. Second flight ni ile ambayo watatukuta. Watatukuta kabla ya kuteremka tena hapa, tutawale miaka 1000 pamoja na Kristo. Kwa kuwa mpinga Kristo atakuwa mbaya, atakuwa mkali, atakuwa mkatili. Na kwa kuwa hawa watu wameamini Mungu, watasema I better die for my God. Na kwa kweli they will die for God. Watakufa, watakufa. Hallelujah. Lakini wewe ulienda katika ya kwanza, Bwana alikufa kwa ajili yako. Hallelujah. Hao watamwamini Mungu pamoja na the Israelites, wale ambao hawatakubali kuinamia sanamu. Na maandiko yanasema kwamba and all Israel shall be saved. Hallelujah. Watakataa kuinamia mpinga Kristo. Watasema we know our God and we know our God. Na mpaka Mungu atashuka aweze kuwatetea. Watamuona the Messiah ambao walikuwa wanamtarajia kwa miaka mingi, the military Messiah. Akishuka kwenye mlima wa Mizeituni, akikanyaga mlima tu namna hii, upasuke. Hata kuwa ameukanyaga utapasuka. Na mimi nilienda Israel. Kuna crack kubwa sana imetoka katika mlima wa Mizeituni, imeteremka kwa barabara. Waisraeli wamejaribu kutengeneza hiyo barabara, wanaweka hata mawe, crack inakuanga tu. Kwa hivyo nafikiri mguu yake imening'inia, anataka kukanyaga, na kabla ashuke kanisa limeenda. God sorrow ni kwamba kama ilivyokuwa siku ya Nuhu, kuna watu walipiga milango, tufungulie Nuhu, tufungulie Nuhu, tufungulie Nuhu, tusiangamizwe kwenye gharika, tufungulie. Akawaambia mimi sina uwezo. Haleluya.
Bwana amefunga na ameenda na ufungu. Sasa pale itakuwa the same same, kwa kuwa Bwana amefunga salvation, hakuna kuokoka tena. Haleluya. Isipokuwa wale the Israelites ni wakati wao kuingia, hakuna kuokoka tena kwa mataifa. Kwa hivyo mataifa wale ambao watabaki kabla hawajaokoka hawataokoka. Hawatafanya nini? Kanisa ambalo litakuwa limebaki, hilo ndio litakuwa linaendeleza wokovu, likipigwa, likikatakatwa, likifanywa namna gani? Because the Holy Spirit ambaye analeta godly sorrow atakuwa ameondoka. Atakuwa ameondoka. Ambaye anafanya watu waokoke atakuwa ameondoka. So rapture ikifika kama haujaokoka, wewe ujue mbingu umeziacha. Hautaziona. Hakuna. Hii mambo tunahubiri leo, hata unanisikiza katika Facebook. Hii mambo tunahubiri leo. Roho akiondoka hatutaweza kuhubiri tena, na hautahubiriwa tena, na hautaweza kuokoka tena. Please, time ni hii, godly sorrow. Achana na mambo ya dunia. Achana na mambo ya dunia. Isikupake uchafu uchafu. Because that church watakaobaki watalilia wokovu. Bwana atukuzwe. I mean, watajitoa kwa ajili ya wokovu, na wale ambao watakuwa wamebaki watalilia wokovu wasiupate. Wasiupate. Hallelujah. Tumaini la wokovu ni sasa. Salvation is now. When we are experiencing God's sorrow, ambayo it leads us away from sins, away from sins. Unaondolewa katika dhambi, katika dhambi, katika dhambi. Hallelujah. Kuna watu wako church ndio, na ako na familia yake ndio, lakini kuna nyumba nyingine anapitanga huko. Bwana atukuzwe. Kuna mama mwingine ako huko kando. Ni wakati wa kumwambia mimi nimeenda zangu. I want to save my life. Sitaki kuenda hasara. Sitaki kuenda hasara. Mahali ambapo umeajiriwa, wale wengine wote ni corrupt. Please sema kama ni kupoteza kazi nipoteze. But I want to live right. Amen. Praise Jesus. It costed me my job huko airport. Kwa kuwa wale walikuwa pale walitaka niweke masaini ya vitu ambavyo havistahili, nikakataa, nikakataa. Two managers. Mmoja alikuwa manager wa shift yetu, na mwingine alikuwa ndio human resource. Walipangana vile nitaondoka because nimekuwa a barrier. Nimekuwa a barrier. Lakini walishindwa ni wapi? So mahali walipata kanafasi kidogo ni wakati kulifanyika mgomo. So mimi na mgomo tukaenda pamoja, na mimi sikuwa part ya mgomo. Hata kwanza nilikuwa part ya management. Management hawakuwa kwa migomo. Ndio wao wanabaki wakifanya kazi. Hallelujah. Lakini nilienda. Na ninashukuru Mungu, kama singeenda singekuwa Machakos. Hata wa Yesu. Hallelujah. Amen. Godly sorrow ambayo inaleta tu salvation. Praise the name of the Lord. There is no regret for this kind of sorrow. Are you regretting? There is no regret for this kind of sorrow. But worldly sorrow which lacks repentance. Unahuzunika, nimefanya makosa, nimefanya makosa. Na ubadiliki, bado unaendelea tu, nimefanya makosa, na unakula kula, nimefanya makosa, unakula kula. You are not repenting. Unafanya fanya tu ukipiga, na hii mambo sipendi, hata sipendagi kwenda huko, unakuta mpaka umeenda tena. Hiyo haileti repentance. Hii inaleta nini? Kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho. Next verse. Just see what this godly sorrow produced in you. Angalieni kanisa la Korintho. This godly sorrow vile imeleta mambo mazuri. It has produced. Bwana atukuzwe. Such earnestness. Hallelujah. Hebu weka kwa Kiswahili. Angalia, angalia mazao, angalia mazao. Maana angalieni kuhuzunishwa huko kwa jinsi ya Mungu kulitenda bidii. Bwana atukuzwe. Bidii ya kutafuta Mungu.
Bidii ya kutotoka katika maombi, bidii ya kutotaka kuingia katika shida tena, bidii, bidii ya Mungu. Haleluya. Kama nini? Ndani yenu. Naam, na kufanya nini? Kujitetea, kujitetea. Ngai ndikaila ingi. Please, please, nisikie. Sitarudia tena, sitarudia. Nikubali tu, nikubali, nikubali, nikubali. Hiyo maneno nimeacha, nimeacha, nimeacha. Repentance, kujitetea. Ndio ukubalike. Ndio Paulo anasema kwa ninajitahidi ni usiwafanye nyinyi muingie na mimi nikataliwe. Haleluya. Unajitetea, unajitetea, mimi huko sitarudi, ndigasioka. Lakini world sorrow, unarudi tu, unarudi, unarudi, unakuta ulirudi tu, ulirudi. Mungu atusaidie. Haleluya. Ehe. Naam, na kushiriki, na kufanya nini? Na kukasirika. Hii kitu nimefanya. Wakati mwingi Mungu anipige. Unakasirikia dhambi. Unaikasirikia, unasema kwamba mimi sitaki mambo yako. Unaona ikikuja unakasirika, unatoroka. Hey, Bwana atukuzwe. Hallelujah. You starve. Ile tamaa ambayo ilikuwa inafanya ufanye mambo haya, unaikasirikia, unaambia hata sitakupatia tena chakula. Ndio maana mtu anaendanga fasting, unakasirikia hii mwili yako. Unaambia utajifunga sasa. Ndio hii shida ishe. Hii maneno ishe. Ndio Mungu akukubali. Unajitetea. Haleluya. Ndio uchafu uondoke, ndio uchafu uondoke. Ndio usikose flight ya kwanza. Jina la Bwana litukuzwe. Naam, na kukasirika, naam, na hofu. Naam, na nini? Work your salvation with fear and trembling. Ukiwa na hofu, I may not lose my salvation. Unaogopa usije ukatengwa na Mungu tena because of this godly sorrow. Hallelujah. Sasa unakaa smart, unakaa mtu anataka kusikia Roho Mtakatifu, unakaa mtu ambaye anataka kusikiza vile Bwana anasema. Hallelujah. Tunakuwa na hofu ndani yetu, hofu ya Mungu. Amen. Singetaka ukasirike tena Mungu. Singetaka Mungu mahali nilifika niingie huko tena. Paul akawa very sharp na ile barua yake. Roho Mtakatifu ako very sharp na neno lake. Ndio tujawe na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu utakaa kama Joseph. Joseph anapewa opportunity ambayo ni ya kishetani, naye anaiangalia anasema, no, siwezi kukubali nisije nikamkosea Mungu wangu. Hofu ya Mungu ndio hiyo. Nisije nikamkosea Mungu wangu. Nisije nikamkosea Mungu wangu. Danieli wanapewa opportunity ya kufunguliwa ikulu, waende wakule vyakula vya ikulu. Anasema ya kwamba mimi nitakula maboga, kunde, mchicha, terere, hiyo vitu ambavyo vimetolewa sanamu, sadaka kwa sanamu, mimi sitaki, sitaki, sitaki. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hofu ya Mungu inatuzuia tusiingie kwenye dhambi. Hallelujah. Hofu ya watu tunawaficha wasituone. Unaangalia left, right, unaona hakuna mtu, unakanyanga ndani. Bwana atukuzwe. Alafu ukitoka unapanguza mdomo, hakuna kitu nimefanya. Hiyo ni hofu ya watu. Hallelujah. Bali hofu ya Mungu itanizuia. Hallelujah. Hofu ya Mungu ya kutaka nisimkose milele na milele. Hallelujah. Itafanya nijinyime mambo ya dunia hii. Itafanya nijinyime tamaa zote. Hiyo hofu inaletwa, haleluya, na huzuni itokayo kwa Mungu. Huzuni ya Mungu. Haleluya. Alafu na nini? Naam, na shauku. Shauku. Shauku ni kusikia una kiu ya huyu Mungu. Una kiu, unataka tu godliness, nothing else.
Haleluya. Unajiangalia. Ukikalia kiti unakiangalia kama ni kisafi because uko na nguo nyeupe. You are not careless. You are careful. Unakuwa na shauku. Jina la Bwana lipewe sifa. Naam, na kujitahidi. Mwambie mwenzako na kujitahidi. Yeah. Putting more effort ya kwenda kwa godliness. Ndio usije siku moja ukajipata pale. Jina la Bwana litukuzwe. Unajitahidi, unajitahidi. Si niwaambiaga tulishuhudiwa na kijana mmoja huko Pipeline. Alikuja mkesha. Alikuwa kazi yake ni kuiba mananasi ya Del Monte. Wakati huo nafikiri ilikuwa bado inaitwa Kenya Canas. Alikuwa anaiba mananasi huko, wanaenda wanauza. So wakati ameokoka, anaenda mkesha wakati mmoja, alikuwa anapenda mikesha sana. Akienda mkesha, kwa hivyo masaa jioni jioni, akapitia pale kwenye shamba la mananasi. Alikuwa anasikia mananasi ikimwambia, niko hapa, nichukue, nichukue, niko hapa. Anaangalia hiyo, anasema hiyo kwanza imeiva sana. Anaangalia ingine, anasema kwamba si hapa kuna biashara. Akaenda akisumbuliwa na hiyo tamaa, akaambia mikono yake, mikono yangu, we macho kile umeona, mikono yangu haitachukua. Kama unataka kuchukua, teremka uchukue. Mikono haitachukua. Halafu akaambia mgongo, mgongo hautainama kwenda kuchukua nanasi. Kama macho unataka, kama mdomo unataka kula. Akanyima mwili wake. Alipitia temptation kubwa mpaka akamaliza shamba ya mananasi. Na inakuwa shamba kubwa. Bwana asifiwe sana. Na wewe nataka uende na hiyo shauku. Ujitahidi kuacha kuona mananasi ya wenyewe. Kuacha kuona. Ukisikia utashika. Bwana atukuzwe. Funga macho. Sema nitapita tu huko hata kama nitategwa na mananasi. Haleluya. Ni kujitahidi, ni kuweka bidii, kuweka bidii. That's what we call working your salvation. Kuweka bidii, kuweka bidii. Ingia maombi. Soma neno, weka bidii. Enda fellowship. Jitoe katika giving. Hallelujah. Praise Jesus. Nilikuwa namsikiza Askofu Lai na nilijengwa sana. Bwana atukuzwe. 5 pillars ndani ya Mkristo. Bwana apewe sifa. 5 pillars. Alikuwa anazungumzia kuhusu those 5 pillars. Ya kwanza ilikuwa ni prayer, maombi. Number 2, the word. Number 3, fellowship. Hallelujah. Number 4, faith. Number 5, giving. Wacha nirudie tena. Hallelujah. Prayer, word, fellowship, faith, and giving. And giving. Weka bidii katika mambo hayo. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Zote tunaziona ndani ya Bwana Yesu Kristo na ministry yake. Akifanya mpaka giving, anapea mpaka watu mikate. Giving, giving. Hallelujah. So ni kujitahidi. Paulo anasema ninajitahidi nisifanye nyinyi muingie na mimi nibaki. Jitihada. God's sorrow inakufanya uweze kuwa na bidii. Ndio usibaki kule ulikuwa. Bwana atukuzwe. Naam, na kiasi. Self control. Hiyo ni tunda la Roho. Self control. Ndio itafanya usirudi kule ulikuwa. Ndio itafanya usianguke kwenye mashimo uliyoanguka. Self control. Yule kijana alipita shamba la mananasi because of self control. Ndio Yesu alisema ya kwamba Baba, siombi uwatoe kwenye dunia hii, but Father, keep them. May you be kept by the Lord. Dunia iko hivyo. Dunia iko hivyo. Mambo ambayo yalikuwa ni najisi sasa yamefanyika ni lifestyle. Lifestyle. Yanawekwa mpaka adverts kwa ma TV na kwa mabango kule barabarani. Jitahidi.
Kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi. Godliness and contentment is of much gain. Be contented. Toshereka, kuwa na kiasi. Hallelujah. Kwa kila njia mmeonyesha wenye kuwa safi. Katika kila njia onyesha kuwa safi. Katika kila njia, katika kila njia. Because of God's sorrow, onyesha kuwa safi. This is a product, the product after God's sorrow. Hawa watu wamemalizia wakiwa safi. Hallelujah. Kupitia katika jambo gani hilo? Jambo hili la God's sorrow. Bwana atukuzwe. Let's go to some examples in the Bible. Utuwekee 2 Samuel chapter number 12 verse 13. Example of godly sorrows. 2 Samuel chapter 12 verse 13. Daudi akamwambia Nathanieli, nimefanyia Bwana dhambi. Unaona? Tunajua hiyo hadithi kutoka pale juu. Bwana atukuzwe. Tunajua kutoka pale juu vile Nathaniel alikuja akamwambia kuna mtu ambaye alikuwa na watu wawili, mmoja alikuwa na kondoo wengi, mmoja alikuwa na kondoo mmoja. Na huyu mwenye kondoo mmoja akatembelewa na wageni. Wageni wanatembeleanga watu, wanaitangwa tamaa ya mwili. Bwana atukuzwe, wanatembeanga. Wewe ulitembelewa lini na mgeni? Tamaa ni nyingi. Akatembelewa na wageni, badala achinje kondoo wake walio wengi, akaenda kuchukua kondoo wa kale kamoja ka rafiki yake, ka jirani yake. So tunajua the story. Daudi akakasirika, akasema yule mtu kama kwa ufalme wangu lazima akufe. Lazima afanye nini? Akufe. Hebu rudi verse hiyo iko juu 12. Lazima akufe. Bwana atukuzwe. Aliposema lazima akufe, Nathaniel akamwambia, maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri. Oh, rudi tu hapo juu kidogo. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondoshea uovu katika nyumba yako, na nitawatoa wake zako mbele ya macho yako kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua. Rudi sasa chini kule tulikuwa. Maana wewe, okay. Daudi akamwambia Nathaniel, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathaniel akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako. Hautafanya nini? Hautakufa. So hapa tunaona Daudi akiwa amekasirika kama mfalme, akasema that man shall die. Nathaniel akamwambia, mundu usu ni wewe. Ni nani? Ni wewe. Aliposikia hivyo akamwambia Nathaniel, nimefanya dhambi, nimefanya dhambi. I have sinned before God. Nimemfanyia Bwana dhambi. Akatubu. Akawa na that godly sorrow. Ile alikuwa nayo pale hasira ya kusema yule mtu must be punished. Akajua sasa ni mimi, I have to be punished. Na mimi ninamjua Mungu wangu. Nikianguka mikono mwa Mungu wangu nimekwisha. Akasema nimemfanyia Mungu dhambi. Naye Mungu akazungumza through Nathaniel, akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako. Maandiko yanasema muende mkawahubirie watu mkiwasamehe dhambi zao. So mtumishi akikwambia dhambi yako imeondolewa, inaondoka. Wakati mwingine tunaitananga altar kwa hapa, mtu anasema sitokee, nitaonwa. Si nitaonwa na Francis nikitokea hapo. Badala usamehe dhambi yako, unaenda nyumbani na dhambi yako. Tena inaanza kukuambia tuendelee, tuendelee kama kawaida. Kwa kuwa hakuna hiyo godly sorrow. Daudi hakuaibika, ni mfalme. Akasema mimi Nimemtendea Mungu dhambi. Akaambiwa sasa, naye Mungu pia ameondoa dhambi yako. Amefanya nini? Ameondoa dhambi yako. Alifanya na dhambi kubwa. Sasa wewe, hebu angalia Saul ameenda vitani, amepiga vita, ameua watu kama alivyoagizwa, amechoma nyumba kama alivyoagizwa, ameua watoto na wanawake kama alivyoagizwa, lakini amebeba kondoo hao mifugo, halafu amebeba mfalme Agag. Kama ni wewe, ni nani ungechapa sana? Ungechapa Daudi ama ungechapa Saul? Si Daudi. Lakini Saul hakuwa na repentance, hakuwa na godly sorrow. Alipoulizwa si ni nini unasema kwa masikio, si ni watu, ni hawa, ni hawa. Akawa na ile habari ya Adam. Kibeti kuniletea hapa. In short, kama ungeniletea huyu mwanamke, mimi ningekuwa sawa tu. Sawa. Hakuwa na that godly sorrow. That's why Saul alikataliwa. Ndio maana alikataliwa. David was a man after God's own heart. This one after, he was running after God's heart. Alikuwa hataki kupoteza roho ya Mungu. Mpaka akamwambia Bwana, usiniondolee roho wako mtakatifu. Si tunasomanga hiyo wimbo ilikuwa hapo. Kwa anamwambia Mungu, usiniondolee roho wako mtakatifu. Usiniondolee roho wako mtakatifu. Alikuwa anajua roho mtakatifu akiondoka atakuwa wazimu kama Saul. Yeye ndiye alikuwa anachezea Saul wimbo ndio akili irudi vizuri. Akamwambia Bwana, sitaki kuwa kama Saul, usiniondolee roho wako mtakatifu. Siulilie Bwana, uwe na that sorrow. Umwambie Bwana, today remember me. Nikumbuke. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Amen. Go to 2 Kings chapter 21. 2 Kings 21 and you go to verse 27. Hapa kuna mtu mwingine mbaya, mbaya kabisa. He's classified as among the wicked kings of Israel. Among the wicked kings of Israel. 21. 2 Kings 21. Verse 27. Verse 27. Watu wawili tumefika. Hakuna hiyo 27? Second Kings. Okay, acha nione. Yeah? Acha nione. It's talking about Ahab. Alikuwa kwa Second Kings, not First Kings. Yeah? First Kings. Ahab. Talking about Ahab. Haya basi ni mimi nimeandika second. 21. Ni kalamu iliandika second badala ya first. 21:27. Ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Next verse. Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ayubu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake. Amen. Ila katika siku za mwanae nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Alinenewa prophecy ambayo itakuwa kali sana juu ya nyumba yake kwa ajili ya kuua Naboth na kuchukua shamba lake la mizabibu.
Wakati ambapo alikuja akanenewa na nabii Eliya, akaijiwa na kitu kinaitwa godly sorrow. Godly sorrow. Akiwa mfalme akapasua nguo zake za kifalme, akajinyenyekeza, ndio kujidhili mbele za Mungu. Mbele za Mungu. Mpaka Mungu akamwambia Eliya Mtishbi, umeona vile Ahab amejinyenyekeza. So when we receive godly sorrow, we humble ourselves before God. Hallelujah. Tunajinyenyekeza mbele za Mungu. Naye Mungu kwa kuwa neno lake halirudi bure, alikuwa ametoa punishment juu ya nyumba ya Ahab, akaambiwa kwa kunyenyekea kwako haitakuwa katika siku zako. Lakini that punishment, lazima huo uovu utakuja kwenye nyumba yako, itakuja kwa wakati wa mtoto wako. Kujinyenyekeza. Hallelujah. The punishment was postponed because of godly sorrow. Amen. Nasi kuwa na godly sorrow, Mungu hahairishi adhabu yetu, anatusamehe makosa yetu. Anafanya nini? Anatusamehe. Anatusamehe, anatuondolea. Kama iliweza kuondoa adhabu ya Ahab kwa wakati wake, how much more sisi ambao tuko na the grace ya kusamehewa makosa yetu tukijinyenyekeza mbele za Bwana. Amen. Imagine mfalme amevaa magunia na amelala juu ya magunia na amepasua nguo zake za kifalme. That is godly sorrow. Godly sorrow. Why? After receiving the word of God. Baada ya kulipokea neno la Mungu, hakusema ya kwamba sasa wewe Mtishbi nitakuonyesha ni nani mfalme hapa. Alikuwa na right ya kumuondoa kichwa. Umekuja kuniambia nini hapa? Ni nini unasema hapa? Na amweke gerezani. Na mwambie maneno yako sitaki kusikia tena. Si wafalme walikuwa wanafanya hivyo? Walikuwa wanafanya hivyo. Hata Elia aliwekwa kwenye dungeon. Kaambiwa nikikuja I'll deal with you. Alikuwa amesema mkienda vitani hamtarudi. Weke ndani mpaka tukuje. But they never came back. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Si mimi ninaomba tuwe na that example tunaona pale ya godly sorrow ambayo inaku restore back to God, inakupeleka mbali na dhambi, inakuleta katika wokovu, tuweze kusamehewa na kuokolewa. Bwana atukuzwe. Let's see 2 or 3 examples of worldly sorrow kwenye Biblia. Genesis chapter 4 verse 5 and 6. Genesis chapter 4. Mtu afika hapo? Waliofika semeni amen. Hallelujah. Amen. Bali Kaini hakutabakari Bwana atukuzwe, wala sadaka yake hakukubalika, wala sadaka ya Kain akaghadhabika. Mwenzako akaghadhabika sana. That is sorrow. Akawa na ghadhabu nyingi, akaghadhabika sana. Imeendelea. Okay, akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Uso wake ukakunjamana. Next verse. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjana? Next verse. Kama ukitenda vyema hautapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni. Unaona? Ukitenda vyema sawa, lakini usipotenda vyema dhambi iko mlangoni, inafanya nini? Inakuotea mlangoni, nayo inakutamani. Unasikia? Inakutamani wewe. When we have an Inakutamani, inakaa pale mlangoni, inakuotea, inakutamani, ready to ambush you. Hallelujah. Inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Akaambiwa na Mungu, lakini wewe unapaswa ushinde hiyo dhambi. Amekuwa na sorrow, na hiyo sorrow imejaa kwenye uso wake, kwa kuwa sadaka yake haikukubaliwa. Na sadaka yake haikukubaliwa sio kwa kuwa yeye ni mbaya. Haleluya. Mungu alimwambia hata wewe yako naweza kuikubali. Haleluya. Lakini akaambiwa usipotenda vyema, dhambi iko pale mlangoni. Dhambi iko mlangoni. Ndio unaona mtu anafanya dhambi, anafanya makosa. Akifanya makosa anasikia ako very guilty, very guilty. Mpaka anajifungia kwa nyumba, analia huko, analia huko. Bwana atukuzwe. Analia, analia kwa ajili ya ile dhambi amefanya. Mwishowe anaona ya kwamba there is no need of me living. Hakuna haja ya kuishi tena. This is not leading to repentance. Anaona the best thing, ninunue kamba ya mbuzi, niweke pale juu, ni hang hapo, nikunywe dawa ya panya, niondoke dunia hii. Ni nini kinamsukuma? Ni kile vitu, ni vile ile maisha ameishi, ni kile ambacho amekifanya, ni aibu aliyo nayo, ni uchungu alio nao. Worldly sorrow that is leading to destruction. Ndio ule mtu apoteze soul yake, spirit yake ipotee. Ni wangapi tumesoma wamechinja watoto wao, wakadungadunga watu wao na visu, alafu baadaye akajitia kisu kwa tumbo. Wengine ubaya nini, wakifikiria watakufa, anakosa yeye kukufa, anapelekwa hospitali, anapona, alafu anapelekwa gerezani. Hata Yesu. So worldly sorrow inasukuma mtu uondoke, uondoke, uache kuona hii aibu, uache kuona hii aibu. Bwana atukuzwe. Lakini godly sorrow inakufanya uweze kuangalia, useme ya kwamba sitakaa kwa dhambi kama hii tena, nitarudi kwa Mungu. Mungu anisamehe. Haleluya. Kuna watu tumeokoka lakini bado tuna that worldly sorrow ambao umedumu katika kitu inaitwa the guilt of the past, which haunts you 24/7. Bwana atukuzwe. Wengine hata kabla hujaokoka ulisaidia msichana fulani aende akatoe mimba ukamlipia. Hata sasa tu mnakaanga tu unasikia tu mtoto akilia kwa simu yako. Na yule binti hata naye pia anasikianga vituko kama hizo. Hii ni tango worldly sorrow. Inatafuta utafute shortcuts nyingi. Please come to the Lord when you are cleansed by the blood of Jesus Christ, number one. Then unatakaswa kwa neno, hallelujah, na Roho Mtakatifu analeta that guilt, analeta that, inakusukuma katika repentance, uende mbali na dhambi. God will forgive you. Hallelujah. God will forgive you. And you are already forgiven. Forgive yourself. Hallelujah. Bwana asifiwe. Worldly sorrow ilifanya Kain auwe ndugu yake. Si unajua hivyo? Akamuua. Alimwambia twende shambani kidogo. I want to tell you something kwa shamba. Akaenda akamgonga, akammaliza. Mungu akamwambia kama vile udongo umekunywa damu ya ndugu yako, na wewe pia umelaaniwa, na the ground ambao unafanyia ukulima imelaaniwa, hautapata kitu chochote pale. Hallelujah. So hiyo ni example ya mtu ambaye alikuwa na worldly sorrow ambayo ilimpeleka mbali mbali na Mungu. Akawa vagabond, mtu wa kuzurura huku na huko, anaenda hana mahali anaenda. Na ndio unaonanga watu wakishaingiwa na roho ya vagabond, unamkuta ako Mtitoni, unamkuta ako huko Kameo, unamkuta huko, hana mahali anaenda, ni kuzunguka tu, anazunguka zunguka.
Si Mungu atusaidie tuweze kupokea that godly sorrow ambayo itatuleta karibu sana na Mungu. Ilileta Ahab ambaye alikuwa ni mtu mbaya for that span ya maisha yake ilikuwa imebaki, hakupigwa na Mungu tena. Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa amesema kama vile damu ya Ahabu ilimwagika, na wewe pia utalambwa na mbwa. Wakati walienda vitani, akadungwa na mkuki, ikamwagikia chariot, mahali chariot ilienda kuoshewa, maumbwa wakakuja watimize ahadi ya neno la Mungu, wakalamba lamba hiyo damu. Jina la Bwana litukuzwe. May we receive that spirit of accepting what the Spirit is speaking to us. Kwa kuwa yeye anatuconvict of our sins and to repentance. Na tuweze kumrudia huyu Mungu. Acts chapter 1 verse 18. Acts 1:18. Matendo ya Mitume. Ndio tusiseme tu ni Old Testament. Let's go to Acts. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 18. Chapter 1, chapter 1, chapter 1, not chapter 4, chapter 1. Chapter 1 verse 18. Chapter 1 verse 18. Verse 18, verse 18. Chapter 1 verse 18. Matendo ya Mitume 1:18. Basi mtu huyu alinunua konde kwa ajira ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka matumbo yake yote yakatoka. Bwana atukuzwe. Hii inazungumza kuhusu nani? Judas. Hallelujah. Judas alipomuuza Bwana Yesu, akasikia hukumu, akasikia uchungu, akasikia that sorrow ndani yake. Na hiyo sorrow akaona, I have done very bad, mimi ni mtu mbaya, I don't deserve to live. Akachukua zile pesa alizopewa, akakimbia mpaka katika hekalu makuhani walipokuwa, akawarushia zile pesa, akawaambia chukueni hizo pesa zenu, mimi sitaki kushirikiana na nyinyi. Nao wakamwambia hatuchukui, ni zako. So akaziokota akaenda akanunua shamba. Bwana atukuzwe. Tulienda tuliona hiyo shamba na tukasema kama ni Kenya ingekuwa imejengwa magorofa. Grabbed. Tungekuwa tumegrab. Haina kitu chochote hapo. Huko kwingine kumejengwa manyumba mazuri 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 sana ya orofa meupe meupe. Lakini ako kashamba kale kakonde inaitagwa nini ya damu. Bwana atukuzwe. Hakuna mtu anajenganga pale. Iliachwa hivyo. Akahuzunika, akasikia vibaya, akajiona mwenye dhambi, akaona hastahili kuishi, akaona hata hii shamba sistahili kukaa kwa hii shamba. Si kama ni kwa hiyo shamba alienda kwa kamuti ama ni wapi. Akajinyonga, kamba ikamwambia siwezi kukushikilia. Ikahakikisha kwanza amekufa, alafu ikasema sitakushikilia tena. Ikakatika. Ikakatika, akafanya namna gani? Akaanguka. Kiasi akapasuka matumbo yake yote yakatapakaa chini. Kwa hivyo alikuwa mtu mnono, alikuwa treasurer. Mtu ambaye si mnono haya matumbo hizi kuanguka kupasuka. Kalikuwa kanono. Akasikia hii aibu, siwezi, siwezi. Please usisikie hiyo aibu, hauwezi kuistahimili, njoo kwa Yesu. Usikubali kwenda katika dunia. This person died. Na alikuwa na Yesu. Alikuwa karibu sana na Yesu. Alitembea na Yesu. Lakini wakati huzuni ilipomshika, alilia, akakimbia, akafanya vituko vituko.
Sijui hata alipata shamba kwa haraka namna gani ya kununua. Akanunua. Akaona hata haitoshi kununua shamba, haitoshi kukaa hapa, mimi ninaondoka. Bwana asifiwe sana. Hata wewe vile ambavyo umefanya, please usifuate njia ya Judas. Usifuate njia ya, sikiza vile Roho anakuambia. Fanya bidii kurudi nyumbani. Usiangalie kama unakula na nguruwe, fanya bidii kuinuka urudi nyumbani. Baba anakungoja. E mwanangu njoo, rudi, rudi, rudi. E mwanangu njoo, rudi, rudi, rudi. E mwanangu njoo, rudi, rudi, rudi. Kule nyumbani Bwana kungoja. Alienda mbio, alienda mbio. Na mimi ninataka tuwe na that godly sorrow itulete karibu na Mungu sana, na itufanye tukae kwa Mungu sana, tuwe na bidii nyingi sana kama vile ambavyo tuliona. Bwana atukuzwe. And the last scripture is John 6:66. Wacha tuanzie 60, tuteremke 66. John 6:60. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Ehe. Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Sasa walihuzunika, wakasikia vibaya, wakanung'unika, hilo neno likawakwaza. Ruka twende 66. 666. Hiyo ni namba ya binadamu. 6 6 6. Unaiona pale? Ile chapa ya mnyama. 6 John 6 6 6. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Kwa kukasirika. Kukasirika, huyu jamaa anatuchezeanga, anatuambia tutakunywa damu yake, tukule mwili wake, kwani sisi ni vampire? Hey, bana hii maneno. Sasa ameenda sana, ameenda sana. Wakakasirika. Wakakasirika, wakasema hatutakufuata tena, wakamuacha, wakarudi katika mambo ya dunia, mambo ya kimwili, mambo ya kikawaida. So ikawaletea kifo cha kiroho. Wakafa kiroho. They never followed Jesus again. They never. Maandiko yametuambia vizuri sana. Wakafanya nini? Wakarudi nyuma, wasiandamane naye tena. Kwa hivyo John alihakikisha kutuambia they never came back. John ndiye the last disciple wa Yesu aliyekufa natural death, na baada ya wengine wote, na hakuona hao jamaa. They never came back. Walienda, walienda. Kwani mnafikiria kati church ni hiyo? Si kuna makanisa mingi, tutaenda, tutaenda, tutaenda. Naenda. Sasa hata aendangi church nyingine, anaendanga kabisa akiendanga. Unamtafuta katika wokovu, hayuko. Hata Yesu. Amen. Kwa kuwa alikwazwa, na baada ya kukwazwa akahuzunika. Na Yesu akasema ya kwamba ni vibaya sana kukwazwa na mwana wa Mungu. Bwana atukuzwe. Na yeye mwenyewe na Mungu. Na offenses zitaendelea kuwa. Zitaendelea kuwa. Bwana atukuzwe. Wewe uliomba ukakwazwa na Mungu. Ulitafuta kitu fulani ukaona Mungu hakukujibu, ukasikia vibaya. Ukaona ni kama amedelay sana, wale wengine wote anawakumbuka, ukasikia vibaya. Bwana atukuzwe. Usitoroke. Usiondoke. Wait. Kuwa na kiasi. Bwana anakuja. Haleluya. Umekwaziwa kanisani. Umekwaziwa katika huduma. Mahali kuna hudumu. Ukasikia sasa mimi sitahudumu tena. Tafadhali kuwa na kiasi. Hiyo ni worldly sorrow ilikuambia enda, enda, enda kabisa.
Please rudi. Rudi. Ukamtumikie Mungu tena. Ukamtumikie Mungu. Mimi nilisema tu acha nikae tu hivyo, niwe mtu wa kawaida kanisani, niwe nikisikiliza tu neno la Mungu, ninajua siku moja nitaenda mbinguni. Na talanta utapeleka wapi? Si utaitishwa talanta? Kuja fanya kazi. Wacha kuaibika. Walinikwaza, hata ni Yesu alikwaza watu. Wacha sasa pastor, wacha choir master, wacha huyo jamaa. Ni Yesu. Wakakwazika. Wakaenda wasimfuate tena. Oi. Ngai atuteithie. Haleluya. Wewe mahali uliweka jembe yako siku ya leo rudi hapo. Bado haijaguswa na mtu, pale uliachia ndio iko. Enda uchukue uendelee kazi ya Mungu. Si ulihuzunika sana na ukalia sana na ukasema hey, watu. Ekana nani? Haleluya. Enda uchukue jembe yako ufanye kazi. Usiwe hao ambao walienda na wasirudi tena. Mimi nimekuja kukuambia rudi tena. Rudi tena. You have a second chance. Inamisha uso wako tu mbele za Bwana. Mwambie Bwana, wacha huzuni hiyo ifanye kazi ndani yangu. Godly sorrow. No wonder ndio nimekuwa nikisikia huzuni namna hii. No wonder Mungu kumbe unanipenda namna hii. Nilikuwa nikiona ni kama hakuna mtu ananijali. Nilikuwa nikiona ni kama nimetengwa. God loves you. Sio kukuhukumu, anakuhukumu. Anakuvuta kwake. Anakuvuta kwake. Tumesikia benefits kama 8 hivi za that godly sorrow. Inakutoa usitende dhambi tena. May you have that sorrow. Na hiyo sorrow ni kukuambia kwamba ukiendelea hivyo utakufa. Ukiendelea kufanya hivyo utapoteza uzima wa milele. Ukiendelea kufanya hivyo utaenda hasara. That's what we read. Wasije wakaenda hasara katika nafsi zao. Hallelujah. Ukiendelea kufanya mambo ambayo unajificha, siku moja maandiko yanasema kile ambacho umefanyia gizani kitawekwa kwenye nuru. Kile ambacho umeongea katika chumba cha ndani kitatangazwa juu ya nyumba. Si afadhali uwe na that godly sorrow sasa. Ukubali Bwana akutengeneze. Uvae nguo za magunia. Nguo za magunia ni kukosa aibu. Kama alipasua mavazi yake, alikosa aibu. Hataki kuaibika. Anajiweka open before God, that God may answer you. Makalabarabuziniria raba shereganda sakarabarabazanda. Ndio Paulo anasema sigairi, sisikii nikijuta kuwatia huu uchungu, ndio na nyinyi muweze kurejea Mungu. Kwenye Ufunuo 22 verse 11 inasema mwenye haki aendelee kuwa wa haki na muovu aendelee kuwa muovu. That is godly sorrow and worldly sorrow. Which are you choosing to take? Sikubali tu kuendelea kuwa mwenye haki. Hallelujah. Rete gazanda rabagashalabuza. Kuna hali tutaamua kuziacha. Kuna njia tutaamua kuziacha kwa ajili tunamtaka huyu Mungu. Kuna maisha tutayaacha because we need this God. We need our God. Hallelujah. Bakalabola libazanda. Taka tu niombe na wewe ambao umesikia kwamba yes, this godly sorrow is more productive in my life and I want it to work in me that I may be far from sin. Inuka tu kwa miguu yako niombe pamoja na wewe ukiwa pale, kwa jina safi la Kristo Yesu. Hallelujah. Nakaraboshant zibagando sholakota leke karamashanda. Hapa sio kuangalia kulia kushoto ni nani anasimama, ni wewe unajisikia kwamba yes, I want this godly sorrow to work in my life in this particular area. Inuka tu kwa miguu yako.
Kushanda rabakarabasherina. Baba, imekupendeza kunena nasi. Na tizama Bwana Mungu mtakatifu, watu tuliosimama tunataka mabadiliko kwenye maisha yetu, mabadiliko yanayotuleta kwako Mungu, mabadiliko yanayotushikamanisha na wewe Mungu, mabadiliko yatakayotuwezesha Bwana tusiachwe katika flight ya kwanza, mabadiliko ambayo Bwana yatafanya tusiambiwe ondokeni mimi si wa juu, mabadiliko ambayo yatafanya Bwana tuishi maisha ya ushindi katika maisha haya yaliyo hapa duniani. Bwana, ninaomba kama vile ulivyomkumbuka Daudi, ukamkumbuka Ahab, ukawakumbuka wale wengine waliokuja kwako Mwenyezi Mungu, ninaomba ukakumbuke kila mmoja wetu ambayo Roho Mtakatifu unanena, unanena, unanena ndani yetu. Ninasikia bado kuna watu mmeketi na Roho Mtakatifu ananena. Ni wakati wako wa kupokea in the name of Jesus Christ. Inuka tu tuombe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, unaponena, unaponena, Bwana ninakushukuru kwa kuwa unatakasa kanisa lako. Wewe Roho Mtakatifu unalitakasa ili kanisa likatakasike sasa, ili kanisa likatakasike sasa katika jina lako Kristo Yesu, ili Mwenyezi Mungu utakapokuja kulinyakua kanisa utakuta kanisa lisilo na madoadoa, kanisa lisilo na kunyanzi, katika jina safi la Kristo Yesu. Shamba lagrezeteremuri yatagagarabashanda rabagetarabazele mikalabalabalabozeteremuri yadai rene zikatarabaraburi yatarabazanda. Yesu, asante kwa ajili ya neno hili Bwana, ninaomba likatusaidie liwe na mazao ndani yetu, tukazae mara 30, tukazae mara 60, tukazae mara 100. Oh God. Thank you Jehovah God of Israel. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo ni upanga ukatao kuwili, unatengeneza nafsi zetu, unatengeneza njia zetu, unatengeneza uhusiano wetu na wewe Bwana, ili tukaendelee kuwa wenye haki. Asante Bwana, utukuzwe na uheshimiwe. Kwa Kristo Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Thank you Jesus. Hallelujah. Uko hapo ungependa kumpa Yesu maisha yako akuokoe? Kama kwenye mtandao ungependa kumpa Yesu maisha yako akuokoe, inua mkono tukapate kuomba pamoja. Sikia kwamba mimi namtaka Yesu, namhitaji Yesu, maisha yangu nayatoa kwake, anipokee. Inua mkono. God bless you. Mwingine inua mkono, inua mkono, inua tu, usiogope. Sikia kwamba mimi, I just want you Jesus. I want you Jesus. Just come. I want you Jesus. Hallelujah. I want you Jesus. Nani huyo mwingine? Inua tu mkono wako. Inua mkono wako. Bwana apate kukuokoa. Katika jina safi la Kristo Yesu. Pastor Joseph, njoo muongoze huyu kwenye ombi la kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Ni nani yule mwingine? Ninakungoja wewe, nakungoja, nakungoja. Inua mkono. Bwana apate kukuokoa siku hii ya leo. Dakarabarabara shekentozboi leterebegento sorororobo sherena. Inua tu mkono wako. Inua mkono wako. Inua mkono wako. Upo, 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 upo. Nataka kumpa Yesu maisha yako akuokoe. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. This is God's sorrow that has led him to repentance. Hallelujah. Amekuwa chombo cha Mungu, amekuwa mwana wa Mungu siku hii ya leo. Baba, ninakushukuru kwa mpendwa huyu ambaye siku ya leo Bwana ameweza kuyatoa maisha yake kwako. Ninaomba kama vile anakiri Bwana kwa kinywa chake, kama vile anavyoongozwa na mchungaji Bwana Mungu, ukapate kuandika jina lake kwenye kitabu cha uzima, ukaweze kumstiri katika siri za wewe uliye juu mbinguni. Neema yako Baba ikawe pamoja na yeye, ukuu wako ukawe pamoja na yeye Bwana, siku zote za maisha yake Bwana, akaufurahia wokovu katika maisha yake yote. Kwa jina la Kristo Yesu nimeomba na kushukuru. Kanisa tuseme amen. Tushangilie Bwana kwa kuwa mmoja ameingia kwenye ufalme. Hallelujah. Receive him, receive him. Wow, mpokeni, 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 mpokeni. Mpokeni, mpokeni, mpokeni. Furaha.
Tutapaa kwenda naye, oh furaha, mwenye dhambi moja akitubu, furaha, mwenye dhambi moja akitubu, malaika wote ufurahi siku hiyo, malaika wote ufurahi siku hiyo, na siku moja tutapaa kwenda naye juu, na siku moja tutapaa kwenda naye juu, na siku moja tutapaa kwenda naye. Furaha, furaha, mwenye dhambi moja akitubu, furaha, situfurahi. Hey, hey. Malaika wote
Furahi siku hiyo,
oh, malaika wote,
wote ufurahi siku hiyo,
na siku moja tutapaa kwenda naye juu, na siku moja,
tutapaa kwenda naye juu,
na siku moja
tutapaa kwenda naye
furaha, furaha,
mwenye dhambi moja akitubu,
malaika
wote ufurahi siku hiyo,
hiyo, malaika,
wote ufurahi siku hiyo,
na siku moja
tutapaa kwenda naye juu,
na siku moja
tutapaa kwenda naye,
Unaiona siku ikipaa, na siku moja
tutapaa kwenda naye,
furaha.
mwenye dhambi moja
Uko wapi hujaokoka? Kuja, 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 kuja wewe hujaokoka.
mwenye dhambi moja akitubu,
Furaha. Kuja, kuja wewe hujaokoka. Hey, tutapaa kwenda na wewe.
mwenye dhambi moja akitubu, wote ufurahi siku hiyo, wote ufurahi siku hiyo, tutapaa kwenda naye juu,
Malaika, malaika, siku moja, na siku moja,
tutapaa kwenda naye juu.
siku moja tutapaa na wewe. Twende juu, twende juu, tutapaa na wewe. Hey, hey. Furaha ni kubwa. Hey, furaha ni kubwa, furaha ni kubwa, furaha ni kubwa. Hey, mbinguni kuna shangwe, mbinguni kuna shangwe, kuna furaha. Siku moja, siku moja tutapaa kwenda na yeye juu. Haleluya.
Yes.
Hey, akala bozima yada. Uko pale hujaokoka, si ukuje, si ukuje. Tupae na wewe kwenda juu. Ni nani huyu? Nani huyu? Kuja, kimbia tu, kimbia, kimbia, kimbia uokoke. Haya, kuja, kuja uokoke, kuja uokoke. Nasikia kuna watu ambao hawajaokoka. Kuja, kuja, kuja uokoke. Kuja uokoke. Hey, utamisi hiyo. Tukipaa kwenda na huyu tutapaa kwenda naye juu. Tutapaa kwenda naye juu. Si ukuje na wewe tupae kwenda na wewe juu. Kuja, kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu. No, no. God bless you. Nani mwingine? Nani mwingine? Kuja, kuja, kuja. Haya, ndio huyu mwingine tutapaa. Huyu mwingine tutapaa. Huyu mwingine tutapaa. Kwenda naye juu. Wewe utabaki. Si ukuje. Si ukuje. Kuja, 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 kuja. Ah, Pastor Doreen, ukababa wewe. Haleluya. Nani huyo mwingine? Nani mwingine? Haleluya. Tutapaa, tutapaa, tutaenda, tutaenda. Ndio hawa, ndio hawa, ndio hawa wanataka kuokoka. Hey, ufalme wa Mungu ni walio kama watoto wadogo. Ufalme wa Mungu ni wale walio kama watoto wadogo. Wewe utabaki kwa nini? Utabaki kwa nini? Furaha
Mwenye dhambi moja akitubu,
furaha,
mwenye dhambi moja akitubu,
malaika wote,
wote ufurahi siku hiyo,
yo malaika wote,
wote ufurahi siku hiyo,
Wewe umestruggle na ugonjwa muda mrefu, kuna that grace today, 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 today the Lord is healing. Receive your healing wherever you are now in the name of Jesus Christ. Kuna magonjwa yamewakusumbua kwa muda, kwa muda. Ni wakati wa uponyaji wako, ni wakati wa uponyaji wako. Receive that healing because that grace is with us here now, katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni maripoti gani madaktari wamepeana, lakini uponyaji upo, uponyaji upo. There is healing, there is healing in the name of Jesus Christ. Raka rabaraba shekerebuzayanda. Receive your healing, receive your healing, receive your healing. Njoo hapo upokee uponyaji wako katika jina la Yesu. Come by faith. There is that grace, there is that grace. Kuna magonjwa, magonjwa sugu, Bwana anaponya, Bwana anaponya, Bwana anaponya, Bwana anaponya katika jina la Yesu Kristo. Rekerebe ganda rekarabaraboziranda lakalabarabarabaseketizayadarianda. That is not your portion. Yale magonjwa sio portion yako katika jina la Yesu Kristo. Receive your healing, receive your healing in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Labagande ribashakalabarabazanda makalabarabazantolo katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Shanderia kotariba. Nikaya lobo zinaripara kuzile. Nikaya gose tariba rara bashanda. Just believe, just believe. Receive, receive, receive in the mighty name of Jesus. Pokea, pokea, pokea katika jina safi la Kristo Yesu. La gerebe gento ribagatela muza praise. Likelo lobozitandeza kileri aroso torinaida la kreri la ramaganda ribagala bazataliba leteria kuntariba zepra zikarama ramana mozita getaya da le rorobogonda le bareka rama rimaranda rimba rabagosita libagara gidai sherelarianda ribakuta labaganda ribabusayada yekala barabara bazita limaranda. Yes, yes, yes. Ah, ndio hiyo nguvu ya uponyaji juu yako sasa.